Nataka muone hatukuzungumza maneno tu, ni wazi kwamba kazi mmefanya. Kwa hiyo hii hela ni yenu, kama ambavyo huu mzigo ni wa kwenu, kama ambavyo tuliahidi. Hatuwezi tukaahidi alafu yakawa maneno, siku nyingine hatutatazamana. Kwa hiyo tumeahidi milioni 50 na hii hapa imekamilika, tutawakabidhi nyie, na hii ni matumizi yako wewe mwenyewe. Lakini mkumbuke slogan yetu tunasema hakuna uchawi wala mganga wala refa. Wewe fanya mazoezi, kula vizuri, lala vizuri, nenda kacheze mpira, ambacho ndicho mmekifanya leo. Tunacheka hapa, tunapeana mikono ya pongezi. Mimi nichukue nafasi hii kumkabidhi captain wa timu. Bwana captain, picha zikuone vizuri. Tunakushukuru. Shukrani sana jamani. Sawa. Maana kweli asije akasema hii mkono unatoa hela unatoa. Umewaza vizuri.
Waulize kama unahitaji ulinzi wasije wakawa.
Kwa ndio maana nataka tutengeneze kikosi cha timu imara ambayo hakuna ulegelege. Tukikaa tunawaza kesho tunaenda kushinda, tunaenda kushinda. Ndio maana nasema tunaye mwenyekiti wa timu ni kamanda wa polisi, lakini tumemwongeza Kanali Kabati atasimamia nidhamu ya timu. Kwa hiyo hili ni somo kwa wapinzani wenu ambao walikuwa wanawachezea chezea, yani hii hapa ndio mwanzo tumeanza. Nataka tuwe na kikosi ambacho kitakuwa ni tishio. Na utishio wa kikosi ni namna ambavyo mmejiandaa. Hakuna mchezo, hakuna mzaha. Mnajua kwamba hii ni ajira. Kwa the same na nyie lazima mjiheshimu, muwe na nidhamu ya hali ya juu, mjitume mkiwa uwanjani. Mizaha hii mingine hiyo ya nje ya uwanja tutaicontrol sisi. Acha kutegemea uchawi, acha kutegemea uganga, fanya mazoezi, kula vizuri, pumzika vizuri, nenda uwanjani. Achana na anasa za ajabu, hiyo ndio ajira yako. Tunaelewana? Kwa mwanzo huu tunaanza nao, tunapoanza ligi kuu msimu ujao, mimi naamini tutafanya makubwa sana. Na tunapoenda sasa ni kuijenga timu ambayo haitakuwa na kikwazo cha mshahara, cha malipo ya aina yoyote, posho za aina yoyote, usafiri na vitu vingine vingi. Tunataka tuwe na timu ambayo imejitosheleza nyanja zote. Hakutakuwa unasema kwamba sijalipwa mshahara, sijui tarehe zimepita, sijui posho yangu sijapata, usafiri wetu mbovu. Hayo mambo tunaenda kuyafuta kuanzia sasa.
Tutahakikisha kwamba tunakwenda kufanya usajili, lakini pia mikataba yenu inakwenda kuheshimiwa kwa kiwango kikubwa. Tunaweka mkakati wa kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa nyumbani unakuwa kwenye ubora. Kama mnavyotambua, msimu uliopita tulipata changamoto, kuna kipindi tulifungiwa kwa kupoteza sifa. Hatutaki kurudi kwenye hali ile. Tumesikia mwezi ujao inawezekana kuna ukaguzi utakuja, kwa hiyo tutakuwa na vikao vya kuhakikisha kwamba ni namna gani tunaweka mikakati ya kuutunza uwanja ili tusije tukajikuta tunaingia kwenye tatizo la kufungiwa.
Kikubwa ninachoweza kusema, sisi kama wachezaji tutaendelea kujitoa na kuipambania nembo ya Tabora United kwenye michezo na kwenye ligi yoyote itakayokuwa imetokea kwamba Tabora itayoshiriki. Kwa hiyo tunakuahidi tutapambana msimu ujao kuhakikisha tunaingia tatu bora au ikiwezekana hata kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo sina mengi, na pia tunapenda kuwashukuru mashabiki na wapenzi wote, wadau wa mpira wa Tabora, kwa sababu bila wao sidhani kama sisi mpaka leo tungekuwepo, au sidhani mpaka leo tungekuwa tupo kwenye nafasi hii.